Inakuwa na nini? Sasa jeshi ya polisi ifanye nini kurudisha imani kwa hawa watu ambao wameondoa imani? Na kikweli ukifuatilia watu nyingi sana hawana imani na jeshi ya polisi.
Okay.
Mwenye kutolea taarifa juu ya masuala haya ya watu labda kuuawa na kitu gani.
Vifo.
Statement yote ambayo inatolewa na jeshi ya polisi kwamba huyu alikufa ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Au hata idadi ya watu waliofariki. Ehe.
Inakuwa watu pale wana
Hamna.
Sio kweli. Watu wana majibu yao Bobu.
Sasa alafu mtu unakuta mtu mwingine anapinga bila ushahidi, bila uthibitisho, basi tuambie amekufa na kitu gani?
Hajui.
Hana hata hoja.
Unajua kingine ni kitu gani? Kuna watu ambao kwa mfano tuseme mfano wako Peti, hatuombei lakini nachukulia mfano wako. Haya.
Kwa jitolee na wewe.
Basi ngoja niongelee nje.
Nitolee tu mimi, hamna shida. Niongelee tu.
Umeona?
Mimi napokea mifano za kifo.
Kwa mfano Peti, kweli umeanguka hapa sasa hivi polisi wamekuchukua, sawa? Kuna wale watu kati ya mimi na Kido, kuna mmoja wetu ambao atataka yeye ndo aonekane anajua shahidi wa kila kitu.
Wewe sasa.
Sasa sawa, mimi sasa nikitoka hapa nitataka niende nimfuate sijui Kevin nani nani nikasambaze. Sasa kwenye kusambaza huko ndo kuna kule kuongeza chumvi au kufanyaje, na watu wanachukua taarifa za awali. Kwa hata baadaye polisi wakija kutoa taarifa, watu wanakuwa na ukakasi kwamba na mbona Sasha alituambia hivi, mna wamedanganya pale. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu. Kuna wale watu ambao hana ushahidi hana nini, ila anataka aonekane yeye ndo anajua kila kitu. Mfano mzuri hata kwenye jengo la Kariakoo, tunatolea tu mfano. Jengo limeanguka pale, si ndio? Sababu ndio hatujui, mambo ni mengi, lakini angetokea mtu hata mmoja akasema hivi pale kulikuwa na bomu, yeye ndo wa kwanza kuongea, watu wengine wote baadaye ungesikia wangesema ni bomu, hata polisi waseme nini wangesema ni bomu pale.
Kitu ambayo iko pia Watanzania wanapenda kusikia bali ya kusisimua.
Kweli.
Wa kusisimua, yani kwamba Peti amedondoka hapa, niko nakufa. Watu wanataka kusikia, yani ikitokea watu wanataka kusikia kidogo aseme kwamba yule Peti pale msimuone vile ametupiwa jiwe, kwa sababu tangu amefika alikuwa anaongea vitu haeleweki. Unaona eh?
Kweli.
Haula Peti msimuone vile amedondoka pale akakufa. Labda alikuwa anataka kugombana na mtu wake, maana mke wake alikuwa na stress, lakini anataka kusikia kwamba Peti wakati amekuja alijikwaa akadondokea kichwa ambayo ikapelekea yeye akafanyaje, akatangulia mbele.
Kichwa.
Yani hivyo wenyewe haiwaingii hata ile ai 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 pale pana mkono ya mtu yule amerogwa na fulani na fulani.
Asisimuliwe.
Hiyo ndio watu wanapenda mastori ile wa kusisimua, wa kutishatisha juu ya
Ni maisha ya wengine.
Lakini mwisho wa siku jeshi ya polisi, yani jeshi ya polisi yani, na kuna watu pia huwa wana take advantage ya kuweza tuseme kama vile hii ya kwa sababu kwa sababu jeshi ya polisi kuna watu ambao hawana imani nayo wana take advantage hiyo ya kuweza kuwatuhumu mwenye kila kitu
Ndio inakuja kutoa taarifa ya mwisho jamani.
Kila kitu.
ili kuendelea kwa brainwash watu kuhusiana na jeshi ya polisi.
Na kabisa.
The Bantu, The Bantu.